Habari za wakati huu ndugu mtazamaji wa Dodoma City TV, karibu kwenye kipindi maalum ambacho hiki ni kipindi cha michezo, kipindi ambacho kinakuja kukuangazia zaidi kuhusiana na timu yetu pendwa kabisa, timu ya Dodoma Jiji Football Club, ambapo hivi leo tunakwenda kuungana na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano Dodoma Jiji Football Club, Mr. Moses Mpunga, ambapo tutakwenda kukujuza vitu mbalimbali ambavyo wewe hujaweza kuvijua kuhusiana na club pamoja na maandalizi ya msimu wa mashindano 2025 2026. Hapa tunakwenda kuungana na Mr. Moses Mpunga. Naam, Mr. Moses, msimu wa mashindano NBC Premier League uliotamatika kwa klabu ya soka Dodoma Jiji Football Club, msimu ulikuwaje?
Msimu ulikuwa mzuri, msimu ulikuwa mzuri, mzuri sana kwa maana ya general. Msimu kama msimu ulikuwa mzuri, lakini kwetu sisi kama Dodoma Jiji msimu haukuwa mzuri sana kwa sababu yako malengo ambayo tulikuwa tumejiwekea actually tuweze kuyakamilisha mpaka msimu unapokuwa unatamatika. Lengo kuu, lengo mama lilikuwa kwanza ni kusalia kwenye ligi kuu. Hilo ni lengo ambalo kila klabu ambayo inashiriki ligi kuu inalo. Kwa hiyo lilikuwa ni lengo letu sisi kama Dodoma Jiji, lengo mama. Lakini lengo lingine kubwa ambalo tulikuwa nalo, tumalize kwenye hii michuano basi angalau kwenye nafasi 5 za juu, top 5. Lakini kama si hivyo, twende mbali zaidi, tumalize basi kwenye zile top 4 ili tukashiriki michuano ya kimataifa. Hayo ndio yalikuwa malengo, na actually tumetekeleza lengo moja tu au tumefikia lengo moja tu la kusalia kwenye ligi kuu ambalo kimsingi halitufurahishi sana. Na sisi pia linatupa mawazo kwamba unamaliza ligi kuu kwenye namba ambazo wakisema leo tupange first 11 tucheze, maana yake sisi tunaanzia sub. Tumemaliza ligi kuu tukiwa nafasi ya 12. Sijui umenielewa vizuri. Kwa hiyo haukuwa msimu mzuri at all, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumesalia kwenye ligi, tumepata nafasi nyingine sasa ya kujipanga kuelekea kwenye msimu unaofuata.
Na kuelekea kwenye msimu unaofuata, tunajua kwa sasa ni wakati wa usajili na klabu ya soka Dodoma Jiji Football Club mpaka sasa hivi haijaweza kumtambulisha mchezaji yeyote. Labda tuseme kimya kikubwa kina mshindo ama ni nini kinaendelea?
Kwenye issue ya usajili, ukisema kwamba hatujamtambulisha mchezaji yoyote sio kweli. Tumetambulisha almost wachezaji wasiopungua 5 so far mpaka sasa. Sema tu hatujatambulisha wachezaji wapya, lakini tumetambulisha wachezaji kwa sababu kama mtu mkataba wake ulikuwa umemalizika na amekubali kurenew mkataba, maana yake ni kwamba anafungua chapter mpya, atalipwa pesa nyingine ya usajili, maana yake signing fee, lakini pia kuna uwezekano mshahara ukapanda au ukashuka au ukabakia ule kwanza. Kwa hiyo tulikaa nao chini tukaongezea contract. Kwa hiyo ni wachezaji tunaweza kusema ni kama mchezaji mpya pia, japokuwa alikuwa msimu uliopita. Kwa hiyo tumemtambulisha Idi Kipagwile, tulimtambulisha Mwana Kibuta, tumemtambulisha Dickson Muhilu, tumemtambulisha Disan Galiwango, tumemtambulisha David Milandu, tumemtambulisha Salmin Oza, sijui anaelewa vizuri, tumemtambulisha na Cletus Eba. Wachezaji almost 7 tumewatambulisha ambao tutakuwa nao msimu ujao. Ni msimu mpya, kwa hiyo tunawachukulia kama ni wachezaji wapya ambao walifanya vizuri msimu uliopita, tunakwenda nao kuanza ngwe nyingine sasa kwenye msimu mwingine. Wapo ni watoe hofu sasa mashabiki wa Dodoma Jiji Football Club, wapo wachezaji, umeshanielewa vizuri, wapya ambao hatukuwahi kuwaona kwenye kikosi cha Dodoma Jiji toka kuanzishwa kwake. Umeshanielewa vizuri, wanakwenda kujiunga, kuja kuongeza nguvu. Sio kwamba tuliishiwa power kabisa kama anavyosema Mbosso, kama tunakwenda kuanza upya.
Ndio.
No, wako wachezaji ambao watakuwepo, wanafahamu misingi ya klabu yetu, lakini wapo wachezaji wapya kabisa ambao wanakuja kujiunga na klabu yetu kuja kuongeza nguvu kwenye maeneo mbalimbali. Kwa hiyo tumefanya marekebisho kwenye eneo la goalkeeping, tumefanya marekebisho kwenye eneo la center back, tumefanya pia marekebisho kwenye eneo la kiungo, tumefanya marekebisho kwenye eneo la ushambuliaji. Hawa wote ni aina fulani ya wachezaji wazuri sana ambao watu wakishaona wametua hapa, kishindo chake si mchezo.
Kwa hiyo bila shaka kwa msimu ujao sisi hatujengi timu bali tunaboresha.
Hapana, sisi hatujengi timu. Sisi timu tulishaijenga toka msimu wa kwanza. Tulishajenga. Ambacho kinaendelea kwa sasa hivi ni kuendelea kufanya maboresho kwenye baadhi ya maeneo. Ndio maana nikakwambia kwenye eneo la kiungo sisi hatuna shida sana, japokuwa tumefanya maboresho kidogo, lakini hatukuwa na shida sana kwa sababu kwenye timu ambayo una Salmin Oza, Kwenye timu ambayo una Mwanaki Buta, kwenye timu ambayo una David Milandu, kwenye timu ambayo una Idi Kipagwile, sijui unanielewa vizuri. Kwenye timu ambayo una Cletus Eba ambaye hana changamoto za majeruhi. Hii timu sidhani kama unaweza kuipata Tanzania. Yaani huwezi kupata hiyo combination ya hao wachezaji. Kwa hiyo nikasema kama ingetokea mimi nikawa kocha, kuna siku tu ningeamka na mashetani yangu, ningempanga golikipa, center beki, mabeki wa pembeni, viungo na mshambuliaji, tukacheze bora. Tutafanya maboresho katika hayo maeneo machache, japo na yenyewe kwenye kiungo pia tumeongeza binzari. Kuna binzari tumeiongeza pale eneo la kiungo ili mambo ya masapta sapta yawe matamu zaidi msimu ujao.
Mtamu zaidi. Okay, na pamekuwa na maswali mengi sana watu wakihoji Dodoma Jiji Football Club kwa msimu uliopita na misimu ya nyuma yake kidogo, viingilio vimekuwa ni 1000.
Yeah.
Tumekuwa tukitumia neno nguvu ya buku. Watu wamekuwa wanajiuliza Dodoma Jiji Football Club fedha za kulipa wachezaji zinatoka wapi? Kama kwenye eneo la viingilio tunatumia nguvu ya buku. Labda kwenye hilo una nini cha kuambia mashabiki pamoja na wapenzi wa Dodoma Jiji Football Club?
Kwanza unatakiwa ufahamu kwamba buku ni hela.
Ndio.
Hilo la kwanza. Na kuna watu pia kuipata hiyo buku anaweza kutumia hata wiki. Sio kwamba hapati, ila kila akiipata inakuwa ya kula, sio ya kwenda kuangalizia mpira.
Ndio.
Kwa hilo la kwanza kwamba buku pia na yenyewe ni pesa. Lakini pia kitu kingine, mwanzoni wakati tunaanza ligi kiingilio hakikuwa buku, lakini mzunguko wa pili ulivyoanza sasa tukaamua tuweke kiingilio buku. Moja ni kutengeneza bonding nzuri kati ya wachezaji na mashabiki, yani kati ya timu na mashabiki ambao ni wenye timu yao. Lakini pia Musa, ni mara chache sana kukutana na timu ambayo inajiendesha kwa kutegemea viingilio vya uwanjani. Musa, vile viingilio vya uwanjani haviwezi kuendesha timu. Yaani vile hata kununulia labda wachezaji jezi. Yaani tuseme bwana tutumie viingilio vya uwanjani tufanye ordering ya jezi za msimu ujao. Sidhani kama inaweza ikatosha. Ni kiasi kidogo sana ambacho kinakuja kuisaidia timu. Lakini timu inaendeshwa kwa sponsors, timu inaendeshwa kwa mmiliki ambaye ni halmashauri ya jiji. Halmashauri ya jiji pesa anatoa wapi? Wote tunafahamu. Halmashauri ya jiji inaendesha miradi mingi kwa kutegemea kodi za wananchi. Tunalipa kodi. Zile kodi sasa pamoja na hiyo buku ikichanganywa, ndio tunakuja kupata mishahara ya wachezaji, tunakuja kupata usafiri, tunakuja kupata malazi, sijui umenielewa vizuri, tunakuja kupata bonuses mbalimbali, signing fees na vitu vingine ukichanganya na pesa ya wadhamini. Sijui kama unaelewa vizuri Musa, mishahara na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo unapokuwa unazungumzia nguvu ya buku, sisi kuweka buku haitutikisi kama klabu. Tunafanya vile, na ndio maana mara nyingi huwa tunafanya mzunguko wa pili, kwa sababu thamani ya klabu yetu ni kubwa sana. Sisi tunaweza kusema kiingilio ni shilingi 10,000 na bado watu wakaje, kwa sababu watu wanaipenda timu yao, na uzuri wa timu ya mpira ni kitu ambacho mpira ni kitu kutoka moyoni. Yaani wewe huwezi kwenda kumchapa mtu kiboko akaangalie mpira. Ni kitu ambacho amezaliwa amekikuta, wazazi waliweka mazingira hayo, au shuleni alikutana nacho, ama mtaani.
Na ndugu mtazamaji wa Dodoma City TV, naamini umepata mengi kweli kweli kuhusiana na klabu ya soka ya Dodoma Jiji. Tumeweza kujifunza mambo mengine ambayo ulikuwa huyajui. Kumbe bana, Dodoma Jiji Football Club msimu ujao ina tamasha la Dodoma Day. Naamini tamasha hilo litafana kweli kweli kwa sababu Moses Mpunga ni miongoni mwa wasemaji ambao wana ushawishi na miongoni mwa wasemaji ambao wana maneno kweli kweli. Mimi nikwambie tu sina la ziada. Ulikuwa nami Musa Richard, lakini pia kipindi hiki usisahau kukifuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii kama YouTube pale Dodoma City TV search. Asante sana Bwana Moses Mpunga.
Shukrani sana.
Asante sana.
Sio Moses, ni Moses.
Moses Mpunga.
Yes. Au Mozwa.
Asante sana.
Jino la katikati una. Nani? Sio Moses. Shukrani sana. Asante sana.
Asante sana.